Awali ya yote napenda kuwakaribisha kwenye mkutano huu na niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuitikia wito huu. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kuwa leo ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja. Siku hii ilitengwa kuwakumbusha watoa huduma umuhimu wa mteja anapofika kupata huduma kwenye ofisi au mahali pa kazi kwa ujumla, kwani tupo kwa ajili ya wateja wetu. Katika kusherehekea wiki hili, mambo mengi hufanyika. Mkipita kwenye ofisi mbalimbali mtakuta kuna mapambo, lakini pia watu hupeana zawadi mbalimbali. Pamoja na vitu hivyo, ni muhimu sana kujifanyia tathmini ya namna tunavyohudumia wateja wetu na kufikisha matarajio yao kutoka kwetu. Na hili ni kwa wateja wetu wote, wateja wa ndani na nje. Kauli mbiu yetu kama Baraza la Uuguzi na Ukunga ni watu maalum kwa kazi maalum. Kwa kutambua hilo, Ofisi ya Msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania tumeona ni vema kuitumia siku hii kufanya uzinduzi wa mfumo wa mawasiliano, yani call center, ambao umeanzishwa kwa lengo la kuboresha huduma kwa wateja wetu, na wateja wetu asilimia kubwa ni wauguzi na wakunga nchini ambao wanapatikana sehemu zote kuanzia kwenye ngazi ya jamii, zahanati, vituo vya afya, wilaya, mikoa, kitaifa, lakini pia kuna wauguzi wengine ambao hawako katika mifumo rasmi ya ajira. Pia wateja wetu kutoka nchi mbalimbali duniani. Ndugu wanahabari, mfumo huu umeanzishwa kwa kuzingatia dhana ya kuwepo kwa juma hili la huduma kwa mteja linalohitimishwa leo hii tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 kwa shabaha ya kuchagiza, kuhamasisha au kuchangia utoaji wa huduma ulio bora na unaojali na kuheshimu utu wa mpokea huduma. Katika kuboresha huduma kwa mteja na kuimarisha mawasiliano, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania TNMC kwa kushirikiana na kampuni ya simu TTCL leo tarehe 11 mwaka 2024 tuna furaha kuwafahamisha wadau wetu na umma kwa ujumla kuwa tunazindua mfumo wa mawasiliano TNMC Call Center ambao utashughulikia mahitaji ya wateja wetu mara moja na kutoa mawasiliano yaliyo wazi na kutatua changamoto kwa kadri inavyowezekana mapema bila kuleta changamoto zozote za malalamiko. Ndugu wanahabari, TNMC imejenga mfumo huu wa mawasiliano baada ya kuwepo na changamoto kadha wa kadha kama nilivyotangulia kueleza, ambazo zinatokana na kupokea kutumika kwa simu za watu binafsi. Lakini kwa sasa TNMC imeamua kuboresha huduma hizi kama vile huduma za usajili na leseni, mitihani, indexing na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ili kuhakikisha kwamba zinatolewa kwa umakini na kwa ufasaha kwa kutumia kompyuta mpakato badala ya simu kama nilivyosema za mikononi, ambapo wateja zaidi ya mmoja wanaweza kupiga simu kwa wakati mmoja kupitia namba moja maalum. Na hapa nitaje kwa ufasaha namba hiyo. Namba hiyo ni 0736006060, ambapo mteja anaweza kuwasiliana nasi kwa namba hii kupitia mtandao wowote wa simu kati ya mitandao ya makampuni ya simu yaliyosajiliwa hapa nchini. Aidha, mfumo huu una uwezo wa kumwelekeza mteja ofisi sahihi ya kushughulikia huduma anayohitaji. Pia mfumo huu wa mawasiliano utakuwa na uwezo wa kurekodi mazungumzo au mawasiliano kati ya mteja na mtoa huduma kwa ajili ya rejea na kuboresha swala zima la utoaji wa huduma. Mfumo huu utakuwa na uwezo wa kumwelekeza mtoa huduma jinsi ya kutatua baadhi ya changamoto zinazojitokeza mara kwa mara. Kwa wauguzi na wakunga wenzangu, mfano wakati wa uishaji wa leseni, Watu wengi wamesahau password au nywila. Kwa hiyo mfumo huu utaweza kumkumbusha, utatoa maelekezo ya jinsi anavyoweza mtaaluma kuhuisha au kutengeneza nywila nyingine. Ndugu wanahabari, TNMC kupitia mkataba wake wa huduma kwa mteja mara zote imedhamiria kutoa huduma zilizo bora, kwani pamoja na kuanzisha mfumo huu wa call center, baraza lina njia mbalimbali za kupata mrejesho kutoka kwa wateja wetu kama vile uwepo wa sanduku la maoni, barua pepe inayofahamika kama info@tnmc.go.tz pamoja na fomu ya kupata mrejesho baada ya huduma, ambapo mteja huwa anapewa nafasi ya kueleza jinsi ambavyo amepokea huduma ambayo imetolewa. Aidha, tunaomba ifahamike kuwa huduma katika mfumo huu itatolewa kwa siku za kazi pekee, yaani Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10:30 alasiri, isipokuwa nyakati za mazingira maalum ambapo muda huu huweza kuongezwa. Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ni mamlaka ya kisheria inayosimamia wataaluma na taaluma za uuguzi na ukunga Tanzania chini ya Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010, yaani The Nursing and Midwifery Act of 2010, ili kuhakikisha huduma zinazotolewa na wauguzi na wakunga nchini Tanzania ni za kiwango kinachokubalika na salama kwa jamii. Wauguzi na wakunga ni watu maalum kwa kazi maalum. Asanteni sana.